Kwingineko, uhalifu wa vita, wizi na mashambulizi ya kikatili yanayosababishwa na shughuli za wizi wa mifugo yamekuwa yakitikisa maisha ya jamii za Wapokot na Waturkana kwa miaka mingi, jamii hizo zikilaumiana na kuishi kwa hofu. Kama anavyotuarifu Collins Shitiabai, milio ya risasi imenyamazishwa ikapewa kwa sauti ya vyuma, mashoka, koleo na majembe yakichimba ardhi kavu ya jangwa kusaka dhahabu.
Uvumbuzi wa madini ya dhahabu katika maeneo haya magumu ya mpaka umefanya kile ambacho mikutano ya amani miongo kadhaa haikuweza: kuunganisha jamii mbili zilizokuwa zimegawanywa na umwagaji damu.
Hii area hakuna mtu alikuwa naishi. Hii area ilikuwa ni hotspot kwa sababu ya gold. Watu wameishi pamoja, wamejenga hii town inaitwa Kambi Baraka.
Yes.
Hii inaitwa siku hizi Kambi Baraka, Kambi Karaya.
Japo jua ni kali hapa Kambi Karaya, katika eneo bunge la Sigor, wanaume na wanawake kutoka Pokot na Turkana sasa wanatumikia migodi ya dhahabu kwa ushirikiano, wakiongozwa na matumaini ya riziki ya pamoja na uelewano mpya uliochipuka.
Maunganisha sisi na watu wengi. Ukikuja hapa sasa utapata Msomali. Eh? Ukikuja hapa hata Chinese unaona. Ukikuja hapa unapata Kikuyu, Mnandi yako ndani. Sijui Turkana hawa Waturkana wengi. Hiyo ndio mambo sisi tuna president anasema watu waishi pamoja.
Lakini hivi majuzi, kauli kutoka kwa baadhi ya viongozi wa West Pokot wakiitaka migodi hiyo ifungwe kwa uharibifu wa mazingira na ukosefu wa leseni kumezua mjadala mkali na hisia kali.
Na gold ni shamba letu. Hakuna shamba area hii, ni hiyo ndio tunasomesha watoto yetu, hiyo ndio tunakula. Mimi naambia mjumbe Lochakapong, kama unaweza kulisha manyumba zetu kila mtu wewe funga gold, lakini kama hakuna hawezi funga.
Maneno ya gold imetusaidia sana. Kwanza hii watu ya magreda maoria wameajiri vijana wengi sana. Kuna wengine wanachunga magreda, kuna wengine wanatengeneza, kuna wengine wanachunga usiku. Tunashukuru sana. Sasa hii viongozi, mchumbe wetu anasema fungeni gold. Tukifunga gold, yeye akifunga gold anaweza kutulisha.
Alhamisi, maandamano yalizuka huko Kambi Karaya, huku wenyeji wakilinda kazi zao na amani walioijenga kwa jasho na maumivu. Waandamanaji waliwalaumu viongozi wao kwa kauli zao, wakionya kuwa yanaweza kufufua migogoro na kuirejesha jamii yao kwenye giza la umaskini na ghasia. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.